Right, let's now get into sports news. The immediate former Harambee Stars coach Jacob Ghost Mulee has cited that his departure as a head coach was due to personal reasons. While hosting a morning show on Radio Jambo, Mulee stated that he was having a difficult time and he believed that he could not carry out his coaching duties effectively.
Lakini baada ya hizi mechi mbili, baada ya draw mbili, moja ya Uganda hapa na draw ya Rwanda, nafikiri tulipokaa chini tukazungumza bila wasiwasi wote, tukaelewana na shirikisho kwamba I think the best way ni mimi niwachie sasa mtu mwingine aweze kuangazia, kwa sababu nilikuwa na mipango yangu ya Mali alafu pia Uganda, lakini nikasema I might not be doing a good work for Kenya kama naendelea kukaa pale na labda mimi mwenyewe niko na issues zangu personal, sitakuwa nikipatiana 100% kwa Harambee Stars. Na tukaelewana na rais wa shirikisho Nick Mwendwa, alikuwa na mkutano mzuri sana na pia CEO wa shirikisho, tukaongea, kasema the best way I think coach, what do you think? Nikamwambia the best way ni mimi kukaa kando. Nimeweka structures, nimechagua wachezaji ambao ukiangalia average age Harambee Stars sasa ni 23.5. Na tunajua kwamba kundi letu ukiangalia Mali ndio favorites. Lakini hiyo haimaanishi kwamba we cannot make it, kwa sababu tuko na mechi na Mali tarehe 5 tarehe 6 pale. Kwa hivyo tumeweka mikakati, naweza nikasema nilikuwa nimeweka mikakati mizuri. Shirikisho inajua nimefikia wapi, ni nani labda nilikuwa na mipango na wao, nikamwambia Mali nilikuwa nimeplan A B C D, lakini kwa sasa for the betterment of the team I think the best way ni mimi kung'atuka na kuachia ambaye atakuja aweze kuchukua mikoba. Kwa hivyo it was a very mutual understanding, si ati kuna mtu, ni makubaliano mazuri ambayo tulikuwa nayo, na ningependa hata kuchukua nafasi hii tena kwanza kushukuru shirikisho la kabumbu kunipatia hiyo nafasi kuweza kuhudumu kama mkufunzi wa timu ya Harambee Stars na mikakati ambao waliweka pale, na sasa hivi nafikiri hata kocha ambaye atakuja hakuna wasiwasi.
Oh, ni makubaliano.
Well, the